Msimu wa mashindano ya CAF Interclub 2024-25 utaanza kwa raundi ya awali kati ya tarehe 16 Agosti hadi 18 Agosti 2024, huku hatua za makundi zikipangwa kufanyika kati ya mwezi Oktoba hadi mwezi Desemba mwaka huu 2024. Klabu ya Yanga itaanza kampeni zake za ligi ya mabingwa Afrika kwenye raundi ya pili michuano hiyo na wataanzia ugenini, huku Simba ikianzia raundi ya pili ya kombe la shirikisho Afrika nayo itaanzia ugenini. Azam FC itaanzia raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika, Club Coastal Union wakianzia raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho Afrika. Azam FC na Coastal Union wataanzia nyumbani kwenye michuano hiyo ambayo itaanza ama inaanza kurindima kuanzia Agosti 16 mpaka 18. Tanzania ni miongoni mwa nchi 12 pekee za Afrika zitakazoingiza timu nne kwenye mashindano ya CAF. Nchini nyingine ni Algeria, Angola, Ivory Coast, Misri, Libya, Morocco, Nigeria, DR Congo, Afrika Kusini, Sudan na Tunisia. Usajili wa wachezaji watakaoshiriki katika hatua ya awali utafanyika kati ya tarehe 1 Julai 2024 hadi Julai 20, 2024. Usajili wa wachezaji watakaoshiriki katika hatua ya pili utafanyika kati ya tarehe ya Julai 21 hadi Agosti 31, 2024. Usajili wa wachezaji watakaoshiriki katika hatua ya makundi utafanyika kati ya Septemba 1 hadi Septemba 30, 2024. Hizo ndo taarifa ambazo zimetufikia hapa Talent TV, tukiambiwa CAF Interclub, Yanga na Simba kuanzia raundi ya pili. Langu jina Ali Mshana. Ikiwa bado huja subscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification. Nikutakia utazamaji mzuri wa update zetu nyingine. Hii ni Talent TV. Bye bye.